Imani. Bismillahir Rahmanir Rahim ina khawasi kubwa, ina baraka kubwa sana. Kama tutakuwa tumeifanyia kazi Bismillahir Rahmanir Rahim, inaweza mambo yetu yakawa mazuri kwa hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Alikuja bwana mmoja kwa shekhe akamuomba amjalie dua ya kuvulia samaki. Ya rajulun ila shaykhin fatalaba minhu an yu'ina fi du'a'i li saydil asmak. Akamwambia shekhe, nimekuja nataka unipe dua nikavue samaki, kila nikenda nikipiga mshipi samaki hawapatikani. Fadhakara lahu bismillahir rahmanir rahim, akasema mchezo mdogo, ukifika katika bahari panda katika ngarawa yako, fika mpaka katika kina cha maji ambayo maji wewe unazama maji mengi, ukifika pale shuka, achana na ngarawa yako, alafu ukishashuka katika ile markab, kile kipanda chako, utasema bismillahir rahmanir rahim, utaanza kuvua samaki, utawapata. Yule bwana akafanya vile kwa ikhlasi. Kama tunavyojua al-ikhlasu sirrun baina al-abdi war-rabbi la ya'rifuhu ash-shaytanu fayufsida wala malakun fayaktuba. Ikhlasi ni jambo la siri, shetani atambui aiharibu, wala malaika atambui ili aandike ikhlas ni nini kati yako na Rabbi. Ikhlas akafanya kwa ikhlas, kachukua mtumbwi, anakwenda katika kina cha maji, anaanza kuvua samaki kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Shekhe alivua samaki mpaka wengine akawa hana pa kuweka. Akaona nimeshatoboa kimaisha. Kachukua samaki wengine anampelekea shekhe zawadi, anamwambia shekhe, dua lako limefanya kazi, nitakuwa nakuletea samaki kila siku. Ikawa ile ndo ada yake kwamba akifika anasema bismillahir rahmanir rahim, anavua samaki wengi sana. Shekhe akasema ina maana hii bismillahir rahmanir rahim ni kitu cha ajabu sana, ngoja na mimi nikajaribu. Sasa bwana shekhe anakwenda naye kuvua. Angalia maajabu yalotokea, yani mwalimu kamfundisha mtu na tija ikatoka kwa yule aliyefundishwa. Lakini mwalimu mfundishaji sasa anakwenda kuvua, kaleta tajaruba, kaleta majaribio, kachukua mtumbwi wake mpaka maji ya kuzama. Shekhe anapiga nanga tu kutoka bismillahir rahmanir rahim, kanywa funda shekhe, kanywa kanywa, nazama nazama, subhanallah, akanywa vifunda, watu wakatokea wakamuokoa. Kwa sababu ya nini? Fuqdanul ikhlas. Kasema bismillahir rahmanir rahim ya mdomoni haikutoka katika ikhlas. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la ikhlas, siku moja mimi mwenyewe Junja, wakati nasoma, mwalimu wangu Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Sheikh Uwais ibn Salim An-Nu'mani, ametoka huyu bwana anaheshimu sana ilmu. Kipindi hiko ninasoma mimi, nimekuja nimemkuta shekhe anasali, nikakaa karibu yake, lakini kwa mbele kulikuwa na kidirisha. Nikachukua kitabu juu yake, nikavua miwani ya macho, macho yananisumbua, nikachukua miwani ya macho nikaiweka juu ya kitabu. Shekhe akapiga hatua, akaipiga ile miwani ikadondoka chini. Shekhe yupo katika sala, lakini kutokana na umuhimu wa kutambua kitabu ni nini na kuheshimu ilmu, na kutokana na ikhlasi yake kazindukana yeye yupo katika sala, mimi ambaye nipo nje ya sala sikuzindukana. Pale ikawa ni fundisho kubwa. Toka siku hiyo naviheshimu sana vitabu, na hakuniambia neno, alinifundisha akiwa katika sala, nikafundishika nikiwa nje ya swala. Ikhlas. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala bismillahir rahmanir rahim ameijalia kuwa na baraka kubwa. Na baraka za bismillahir rahmanir rahim, ukifungua katika Nuzhatul Majalis, shekhe wa kile kitabu aliyotunga kile kitabu ametumia peji nyingi sana kuieleza bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu katika imani,